Huko tulipokuwa tukitembea huko kwingine kote, walikuwa wakisimama wananchi wanalalamika, mheshimiwa, tunadaiwa mikopo. Saa nyingine wanasimama wakina baba wanasema kausha damu inataka kutuulia wake zetu. Natambua kwamba mikopo hii na hapa ipo na inafanyika. Sasa mimi nataka kukuombeni hizo taasisi ambazo zinatoa mikopo ya kausha damu, ninaamini inakuwa inatoa kwa namna bora tu, inataka kuwasaidia wananchi kujiendeleza ama kukuza kipato chao. Sasa mwishoni huko mnapofika kushindwana kulipa na kadhalika, ndo mnaishia kusema ni kausha damu kwamba inawakausha. Sasa mimi nataka niwaombe hizo taasisi zote ambazo zinatoa mikopo hiyo kwamba kuanzia leo atakayekuwa anatoa idhini ya kutoa mikopo hiyo ni ofisi ya mkurugenzi na sio serikali za mitaa tena kama ambavyo imekuwa ikifanyika awali. Kwa sababu mnawapata wenye viti, mnawaomba wawapitishieni, wanakupitishieni. Mkianza kudaiana mnasema wanatukausha damu, mwenyekiti tusaidie. Mnakuwa mnamuweka mwenyekiti katika hali ya sitofahamu. Kwa sasa hawa taasisi ambazo wanataka kutoa mikopo hii waje ofisi ya mkurugenzi, wataonana na idara ya maendeleo ya jamii, watashauriana na tutaweka njia bora. Kama wanataka kutoa mikopo kwa namna nzuri, watatoa mikopo na nyie mtafutiwe namna nzuri ya kuwalipa, badala ya kuja kuchukua ama kutaifisha vitu vyenu vya ndani na mali zenu na kadhalika. Lakini hapo hapo, ndugu zangu wananchi wa Magogoni na wa Kigamboni, ninakuombeni sana. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anatoa mikopo kwa kina mama, vijana na watu wenye ulemavu. Na mikopo ile haina riba, haina kausha damu kama hiyo mikopo mingine ambayo mnaikimbilia nyinyi. Na ni mikopo kwa ajili yenu. Tunatambua mikopo hii imesitishwa, inatafutiwa utaratibu mpya ama mzuri ambao utaletwa kwetu sisi wananchi kuweza kuutumia ili kila mtu anufaike. Tukope, turejeshe. Kwa mimi ninakuombeni sana, tuachane na hii mikopo inayowakausha damu. Tufuate mikopo ya Mheshimiwa Rais anayotupa sisi akina mama, vijana na watu wenye ulemavu. Na mikopo hii inatolewa nchi nzima, ni 10% ya mapato ya ndani ya kila halmashauri. Na sisi kama halmashauri yetu ama manispaa ya Kigamboni tumekuwa tukitoa mikopo hii. Sasa kwa nini mnaing'ang'ania mikopo ya kausha damu? Kwa niwaombe sana na nina imani mmenielewa. Sasa hivi mchangamkie fursa ya mikopo ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tuachane na kausha damu. Na wale wote mnaodaiwa na kausha damu, mje na pamoja na mwenyekiti wenu wa serikali za mtaa ofisini kule kwa mkurugenzi, tuone ni namna gani mnasaidiwa mweze kurejesha fedha za watu, lakini muachane na hizo kausha damu, mkope kwenye mikopo. Lakini mikopo hii kwa taarifa ambazo sio rasmi, ukitaka 50,000 kuna 5,000 ya fomu, kuna 5,000 ya kukupitishia na riba yake unarudisha 75,000. Na ukishindwa kurudisha wanachukua samani zako za ndani, kama una godoro, kama una TV, kama una friji na kadhalika. Sasa hii yote ya nini? Na inawakausha kweli kweli na inawafedhehesha. Na anapokuja kudai hajali hali yako ambayo unayo, whether ni mgonjwa ama una changamoto ya aina yoyote, yeye anakuwa anataka yake. Na kila siku unakuwa unaambiwa upeleke 2,000 mbili. Naendelea kuwaomba wakina mama wa Kigamboni, Watungi, tuachane na mikopo ya kausha damu, tukakope kwenye mikopo ya halmashauri. Mbona ipo na inatolewa? Na nimeambatana hapa na afisa maendeleo ya jamii, angewaelezea namna ambavyo nyinyi mnaweza mkafanikisha ama mkaondokana na changamoto ambayo mnayo. Sasa leo kwa nini nimezungumzia mikopo ya kausha damu? Kuanzia leo mikopo hii ya kausha damu inapitishwa kwa mwenyekiti wa serikali za mtaa, na mwenyekiti akisema asipitishe inakuwa inakula kwake, kwamba mwenyekiti hauzingatii mahitaji yetu, tumekuweka kwa ajili yetu, kwa nini unakataa kutupitishia? Sasa kuanzia leo tunaamini kuna taasisi nyingine zinafanya kwa namna njema kabisa kutaka kukusaidieni. Hizi za kausha damu nina wasiwasi nazo, na nyingi hazijasajiliwa. Sasa hawa kausha damu sijui na majina mengine yoyote ambayo nyinyi mnawapa, wakitaka kutoa mikopo hii wafike ofisi ya mkurugenzi, idara ya maendeleo ya jamii, wapitishiwe kule. Kwa sisi tutaona kama mikopo hii ina namna nzuri ama bora kwa kina mama, tutawaruhusu na tutaweka utaratibu mzuri wa kukopeshana na kulipana. Lakini hapo hapo mimi sitaki kukwambieni kwamba hii ni mikopo muendelee nayo. Ningependa mkaachana nayo kabisa.
Mkaja kwenye mikopo ya halmashauri ambao unakopeshwa kwa kufahamika uko wapi, unapatikana wapi, lakini haina riba, lakini inakusaidia wewe mwananchi. Kama unafuga kuku, watu wa maendeleo ya jamii wapo, wa maafisa mifugo wapo, wanakusaidia, wanakupa elimu bure kuhakikisha mkopo wako uliochukua unaenda kufanyika ama unakuwa na tija kwako. Kwa kuanzia leo, wale wanaojihusisha na mikopo ya kausha damu, ukitaka kutoa mikopo hiyo ufike ofisi ya mkurugenzi, sisi ndo tutaamua kwamba ukatoe mikopo hiyo ama la. Tumeelewana jamani?